Wasiwasi wangu ni kwa Mwalimu Fadlu. Mwalimu Fadlu kuna eneo ambalo ananitia wasiwasi kidogo kwenye kikosi chake cha kwanza. So far mpaka sasa huwezi kufahamu kikosi cha kwanza cha Simba ni kipi. Yaani utafahamu tu Diarra golini,
Kamara.
Kamara golini, kushoto atacheza Zimbwe, labda kulia atacheza Kapombe, katikati Chemaloni pamoja na Hamza.
Yeah. Na Hamza.
Kwenye midfield sasa pale shughuli ndo inaanzia hapo. Yaani leo atacheza Okejepha, kesho atacheza Ngoma, kesho kutwa atacheza, yani bado hakuna ile consistency ya mchezaji kujua hii ndo partnership ya Simba kwenye eneo la midfield.
Dibra.
Ukienda mbele pia watu wana rotate, utamkuta Kibu, kesho utamkuta Mutale, kesho kutwa utakuta Barua, yani iko hivyo.
Barua.
Sasa athari ya hiki kitu ambacho anakifanya Fadlu, kuna muda timu inahitaji icheze kwa muunganiko kutokana na wachezaji kuto kucheza mechi za kiushindani kwa pamoja muda mrefu, unajikuta ile connection ambayo unahitaji ndani ya uwanja haipo.
Pamoja.
Ndio ile wachezaji tu wanacheza butua, twende tukashambulie. Yani kwenye midfield hakuna mchakato unaoonekana. Hii unapokutana na timu ambayo imekaa muda mrefu, imecheza kitimu, inaelewa jinsi gani ya kuweza kucheza na timu ambazo haziwezi kuprocess mpira kwenye midfield, inategemea zaidi mipira mirefu. Unaweza kukuta Simba wanapoteza mchezo kirahisi. Ushahidi ni hizi mechi za ligi kuu. Simba anacheza vizuri dakika 45 za kwanza.
Za kwanza.
Kipindi cha pili Simba huwa anapotea sana. Na ile haiji kwa bahati mbaya kwa sababu wachezaji wanakuwa wapo kwenye rhythm moja. Kuna muda sasa huyu anacheza hivi, huyu anacheza hivi, huyu anacheza hivi. Ndio maana Simba ukiangalia dakika 45 kipindi cha pili huwa wanakaba sana. Sio kama wanakaba wanapenda, kuna kitu kinakosea ama kinakosekana kwenye timu hiyo. Pale wakiamua kufunguka sasa waende wakashambulie, wanajikuta kuna magap mengi sana yanaweza yakatengenezwa na wapinzani na hatimaye kuweza kuyatumia. Kwa kwangu mimi kilio kiko kwa Fadlu, ajaribu kutengemaa na kikosi ambacho kitakuwa kinampa picha sasa ya falsafa yake anayotaka itumike katika kikosi cha Simba. So far mpaka sasa struggle ipo kwa wachezaji kuadapt kwenye falsafa ya mwalimu kwa sababu kuna mbadilisho wa wachezaji mara kwa mara. Nikupe tu ile experience ya kucheza kwenye maeneo yenye baridi. Mimi mara nyingi nilikuwa naishi Dar es Salaam, lakini nilikuwa nasafiri kwenda Arusha baada ya shule kufungwa tu ile mwezi wa 6.
Ndio.
Unajua ile wiki ya kwanza mazoezini nilikuwa na struggle sababu unajua jioni jioni kale kabaridi kale. Kwa unakuta baridi inaingia mpaka kwenye mifupa. Yaani nilikuwa na struggle mpaka mwili uje kupata momentum ukolee joto, ilikuwa nachukua mpaka dakika 30. Kwa hiyo kuna muda namuelewa Ahmed Ally. Lakini pia nimepata experience nyingine Iringa. Nafikiri Brain naye anafahamu hili. Kipindi cha mwezi wa 6 kuna baridi fulani hivi linagonga mpaka kwenye mifupa.
Wenyewe huko.
Sasa imagine unatakiwa uende ukacheze mpira kwenye hali kama hiyo.
Kabisa.
Kwa kuna muda inakuathiri zile dakika za mwanzo mpaka mwili uje uchemke, upate joto, sasa uendane na yale mazingira, inachukua muda. Sasa imagine dakika 30.
Inaweza ikaathiri matokeo ya Simba.
Of course kama wachezaji watashindwa kuadapt kwa haraka ile hali ya baridi, kwa sababu kuna muda kabisa unacheza unahisi kabisa una freeze, yani hauko comfortable kuweza kukimbia kutokana na ile baridi. Sasa imagine dakika 30 unakutana na timu ambayo wao washajiandaa kwamba hawa dakika 30 hizi za kwanza watahangaika tu kuzoea mazingira.
Peleka moto.
Kwa hiyo tutafute magoli yetu dakika zile 30 za mwanzo, unajikuta mmeshapigwa goli 2 tayari.
Hata tano.
Mpaka mje kupata ile momentum, mwili umechemka, mnajikuta mko 3-3 bila. Kwa kwangu mimi of course mimi Simba sina wasiwasi na aina ya wachezaji ambao wanao, wana uzoefu wa kucheza mashindano, kina Kapombe, kina Zimbwe.